Kwingineko ni kwamba wakereketwa wa kupambana na ugonjwa wa kifafa katika kaunti ya Kilifi na ukanda wa Pwani kwa jumla sasa wanaitaka serikali ya kitaifa na ile ya kaunti ya Kilifi kuhamasisha wananchi kuhusiana na ugonjwa huo. Kwenye taarifa na wanahabari mjini Malindi, mwanaharakati wa kupambana na ugonjwa huo ukanda wa Pwani Frederick Beuchi alisema kwamba ugonjwa huo umeathiri pakubwa kaunti ya Kilifi na Pwani kwa jumla, huku serikali ikionekana kulipa sikio la kufa suala hilo, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Zomolo Wanje.
Hapa niko katika kaunti ya Kilifi ambapo wakereketwa kupambana na ugonjwa wa kifafa katika eneo hili wanaitaka serikali ya kaunti na ile ya kitaifa kuwekeza hata zaidi katika hamasa ili kukabiliana na jinamizi la ugonjwa huu ambao umezagaa katika kaunti hii.
Hili swala la uhamasishaji juu ya hii hali ya kifafa halijapewa kipaumbele kabisa, na kifafa ni hali ambayo iko katika yale magonjwa ambayo yanaitwa non-communicable diseases ambayo yako pamoja na saratani na mengi yale ambayo ni magonjwa yasiyoambukiza.
Kulingana na wadau katika eneo hili, basi ni kwamba ugonjwa huu umeathiri pakubwa katika maeneo haya ya ukanda wa Pwani. Hivyo basi wanaitaka serikali kuongeza hata zaidi mgao ili kuhakikisha kwamba wanapambana na jinamizi hili la ugonjwa wa kifafa katika eneo hili.
Na hapa Kilifi tunazungumzia kuhusu watu zaidi ya 8,000 ambao wanaishi na hali hii ya ugonjwa wa kifafa. Huku Pwani, studies ambazo zimefanyika imeonyesha ya kwamba hali ya kifafa imekithiri zaidi kwa sababu zile risk factors ambazo zinasababisha kifafa, kwa mfano kama cerebral malaria. Cerebral malaria inahitilafiana na ubongo, na kifafa ni hitilafu ya ubongo katika sehemu tofauti tofauti za ubongo wetu. Na malaria huku Pwani imeonekana kuwa ni infection ama ugonjwa mmoja ambao pia umetia fora zaidi. Kwa hivyo unapata watoto wanapozaliwa katika kile kipindi cha kuendelea kukua, wakipata malaria na izidi wapate malaria ya ubongo ama ya kichwa, baadaye wanaonyesha dalili hizi za nini, za kifafa. Mwito ninaotoa kama mwanaharakati ya kwamba serikali iingilie kati, za kaunti ziweze kuhakikisha ya kwamba fedha zinatengwa katika budget ili waweze kuangazia swala zima hili la ugonjwa wa kifafa.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi, basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwapasha zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kuchipuka katika kaunti hii. Kwako studio.